Inaonekana kuwa mwaka 2023 umeenda poa sana kwa msanii Diamond Platnumz, lakini pia tunaweza tukasema kwamba mwezi wa nne unaweza kuwa ni mwezi ambao uko poa sana kwa msanii Diamond Platnumz, na inakuja baada ya kuweza kufanya kufuru kuwatoa watangazaji ambao wanafanya vizuri kabisa, namzungumzia Maulid Baraka wa Kitenge, lakini pia Gerard Ando. Lakini kwa stori ambazo zipo chini ya kapeti, inasemekana kwamba wamebaki watatu kuweza kukamilisha listi ya watangazaji watano ambao wameweza kusajiliwa kupitia kituo cha Wasafi Media ambacho kinasimamiwa na msanii Diamond Platnumz. Sasa watu wanaenda mbali zaidi na kudai kwamba inawezekana bwana mpunga kwenye akaunti ya msanii Diamond Platnumz ukawa umepanda maradufu na ndo maana anafanya kufuru ambayo inaonekana this time kupitia mitandao ya kijamii. E bana, kama umepita kupitia ukurasa wa Instagram wa Wasafi TV, wameweza kuposti kauli ya Rais wa Zanzibar Haji Mwinyi, ambapo amewataka sekta binafsi kuweza kuwalipa wafanyakazi kabla ya sikukuu ya Eid ambayo inakaribia. Ni siku chache tu kati kuanzia leo Jumatano, tunahesabia siku mbili tatu mbele kwa itakuwa sikukuu ya Eid ambayo kwa muda huu hapa Waislamu wote duniani wapo katika kifungo cha mwezi mtukufu. Sasa kwa upande wa msanii Diamond Platnumz ambaye this time amejipa nickname Sheikh Mansour. Tunafahamu Mansour ni mmiliki wa klabu ya soka Manchester City ya kule nchini EPL, ambapo bwana ameweza kuscreenshot ile taarifa ambayo imeweza kuwekwa kupitia ukurasa wa Wasafi TV na kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa upande wa Insta story na kumtagi Don Fumbwe na kumwelekeza kwamba inatakiwa hii kauli iweze kufuatwa kama vile ambavyo imeweza kuzungumzwa. Hasa inaonekana kwamba hii neema inaweza kuwadondokea watangazaji lakini pia wafanyakazi kupitia crew ya Wasafi ambayo inasimamiwa na msanii Diamond Platnumz, kwa kile ambacho mkurugenzi wa Wasafi Diamond Platnumz ameweza kukiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini ukipita kwa upande wa Baba Levo ambaye yeye jamaa ameweza kujiweka kwa upande wa watu ambao wanaaminika kwamba ni chawa wa Diamond Platnumz, yeye ameendelea kutoa password kwa kile ambacho kipo kwa msanii Diamond Platnumz ya kwamba ameandaa Tanzania shillings milioni 375 kwa lengo tu la kuvuruga moja ya kituo kikubwa pa town, yani Media House. E bana, ni kipi ambacho ungependa kuchangia kupitia BinaTv? Drop your comment then tunakuja kusoma kwa kile ambacho umeweza ukiandikia. Kwa upande Diamond Platnumz, ni mwezi mtukufu, mwezi wa kutoa, ama ni kipi ambacho kipo kwa msanii Diamond Platnumz? Hiyo drop ya comment then nitakuja kusoma zile ambazo umeweza kutuandikia. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizman na kwa safi kabisa.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.